Sisi tuna vision mbili za msingi kabisa na tumeshaanza kuzionyesha. Singida uelekeo wake ni ushindani pamoja na biashara.
Okay.
Kwenye ushindani unaweza ukaona ni miongoni mwa timu nne bora Tanzania. Kwenye ligi yetu, ligi kuu, tuna timu 16, si ndio?
Mm.
Sahihi.
Lakini kuona Singida tumeingia kwenye ligi tukiwa bado wageni, top 4 position, it's not a joke. It's not a joke.
Fainali pia ya FA
Tumecheza fainali msimu uliopita. Hiyo inaonyesha kwamba tuko kwenye ushindani. Yaani na sio tu kwenda fainali. Yaani tumeingia fainali kwa kumpiga Giant
Mm.
kwa kishindo tena 3.
kwa kishindo 3-1. Inakupa picha kwamba timu ya kufika fainali pia ilikuwa ni kusogea karibu na kuweza kuchukua hata taji letu la kwanza, lakini nafikiri muda haukuwa tayari. Upande wa biashara, huko ndo tunafanya vizuri zaidi pengine kuliko timu yoyote ya ligi kuu.
Mm.
Yeah.
Ukifuatilia kitakwimu msimu uliopita, tumefanya biashara kubwa sana ya wachezaji ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Mm.
Tukianza na Tanim, tulifanya biashara ya kumuuza Benjamin Tanim, beki wetu yule Nigeria.
Yeah.
Tulimuuza kule Ulaya kwenye timu moja ya Uingereza pale. Hela nzuri. Tumefanya biashara ya Josephat Arthur Bada.
Mm.
Biashara nzuri. Tumefanya biashara ya kumuuza kijana wetu Sabri Kondo ambaye alikuwa anatumikia kwa mkopo pale Coastal Union, na biashara nyingine nyingi ambazo tumefanya. Kwa hiyo inakupa picha pia kwamba kwenye uelekeo wa kibiashara tunafahamu namna ya kufanya biashara.
Mm. Na Arthur Bada amemuuza
Tumemuuza Algeria, JS Kabylie, yes.
Algeria. Na hapo kwenye biashara, timu zote ambazo umezigusa ni za nje ya nchi. Ndani biashara ikoje?
Ndani pia tunafanya biashara kwa sababu wachezaji wetu ukiangalia, yani afu hichi kitu watu hawaja notice.
Mm.
Kwa zaidi ya 90% ya timu za ligi kuu ya Tanzania zina mchezaji kutoka Singida Black Stars.
Okay.
Wapo za ligi ya Tanzania.
Mm.
Yaani ni timu
Wana
90%.
labda niseme ni timu mbili tu ndo haina mchezaji kutoka Singida Black Stars.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Singida ina wachezaji wengi sana
ni timu zipi hizo?
Kama Chelsea.
kama Chelsea.
Chelsea unajua wana hiyo project pia.
Yaani ni wachezaji ambao mmewatoa kwa mikopo ama wamepitia Singida?
Wapo ambao tumewatoa kwa mkopo, wapo ambao tumefanya biashara kwamba tuliwasajili wakatumika muda fulani wakaenda tukawauza timu.
Sports Arena.